Okay. Niko na kaka zangu Rostam, Dar Live tarehe 31 ambapo tunakuja kufunga jumla jumla. Kikubwa ni shukrani, kutoa shukrani kwa mashabiki zetu kwa sababu ulikuwa ni mwaka mzuri ambao tumepitia mambo mengi, changamoto zilikuwa nyingi. At the same time mambo yalikuwa mengi, mafanikio pamoja na yani kila mjumuiko wa mambo mengi, lakini kikubwa ni kusema asante kwa mashabiki zetu. Tunarudi kwa jamii kwa sababu nyie ndo mnatupa nguvu ya kuendelea kufanya muziki, ya kuendelea kufanya siku. Tunafanya hivi kwa ajili yenu. Kwa hiyo tunafunga jumla tarehe 31 mje ili tu enjoy zaidi na kaka zetu. It's all about family. So looking forward to have you guys with us.
On addition na hiyo hapo upande wa Mbagala ambapo ndo kuna venue ambapo ndo tunaenda kufanya concert yetu. Baada ya kusikia taarifa hizi, kiukweli tumepata mialiko mingi sana, ukiwemo ule ambao Stamina alisema awali. Mama ntilie karibia wote wanatualika tukale chakula cha mchana kule walivyosikia tunaenda kucheza mechi ya mpira dhidi ya timu ya Rostam versus wale watu wa Mbagala rangi tatu. Moja ya timu bora kabisa ya soka ambayo inapatikana kule. Ila mbali na hilo pia tulivyoelezea concept yetu ya kwamba tunafunga jumla jumla na tunatoa shukrani kwa yote yaliyotokea kuanzia Januari mpaka Disemba. Nyinyi wenyewe mkiwa mashahidi mnajua nini kilimkuta Maua, nini kimemkuta Roma na Stamina na vitu kama hivyo. So tunajirudisha kwa Mungu tukiomba mafanikio zaidi mwakani. Kwa hiyo baadhi ya watu walivyosikia kauli zetu hizi pia wakatupa mwaliko, na mimi na Stamina tulipata mwaliko na moja ya kanisa la kule kwamba kila siku Jumapili mnasali katika majimbo yenu huko mnakokaa, lakini tungeomba Jumapili hii nyote ni Wakatoliki mje basi mtembelee kanisani kwetu na mje kusali. Kwa hiyo ni jambo la heri, na tukaona pia watu wakubwa kama viongozi wa dini wanafuatilia muziki wetu pia, na ndio maana wakatupa mwaliko kama huo. So tunatoa asante na shukrani kwa watu wa Mbagala kwa kutupokea. Na kwa haraka haraka ni kwamba tumetengeneza hichi kitu kwa kusema kwamba Jumatatu, yani siku ya mkesha asubuhi, tutataja wasanii ambao watakuwa wanatusindikiza. Hatutaki kuwataja mapema, tunataka ijulikane tu ni Roma, Stamina na Maua. Mbali na hivyo pia kuna surprise moja kubwa ya MC ama mwendesha shughuli wa hiyo event. Ni moja ya kiongozi mkubwa sana kutoka serikalini, na tunaomba ibaki hivyo kwenye mabano mpaka siku ya event ndipo watu watakaposhuhudia. Lakini kwenye meza yetu hapo ukituangalia, mtu pekee ambaye tumekuja kumuintroduce wazi ni official DJ wa event yetu, naye anaitwa Bwana Hugolin Martin almaarufu kama DJ Choka, naye ndo atakuwa official DJ wa show hii. Na kwa sasa hivi haraka haraka tu ni kwamba Rostam na Maua Sama wapo kambini wakifanya rehearsal kwa ajili ya event hiyo kubwa ambayo tunaamini itakuwa ni ya kufunga mwaka jumla jumla kweli. Ya ni kweli au tumeanza 2016 na mpaka sasa hivi tumetimiza miaka 16, 17, 18, almost miaka mitatu na tuko vizuri. Kiukweli tunapata matatizo hayo, na ndio maana nikasema awali ni ups and down ambazo zinatokea, lakini kuna kitu mimi nakiamini na napenda kila mtu anayenisikiliza aamini kwamba hakuna binadamu ambaye anaweza akafungia talent yako, hamna binadamu ambaye anaweza akafungia product yako afu ukashindwa kufeli. Mtu akiweza kuiachia akili yako hiyo huru, basi una uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo hata hizo changamoto zinazotokea ni mtu anafungia product, anafungia ile bidhaa, ila hajafungia uwezo wa kufikiri wa Stamina, hajafungia talent ya Roma wala ya Maua Sama. Ndio maana kwa kama Cristiano Ronaldo, ukikaba mguu wa kulia anapita kushoto, kaba kushoto anapita kulia. Kwa 2018 tunashukuru, tunaonyesha watu kwamba tunaweza tukafanya kitu chochote kile kwenye sanaa, kwenye mziki na watu wakapenda, ili pia tusikaririke. Lakini sifa moja ya msanii mzuri ni yule ambaye yuko flexible, anaweza akafanya mziki wa aina yoyote na anaweza akateka audience ya aina yoyote, marika yote. Kwa hiyo ukisikia wimbo kama Parapanda, pengine kuna katoto kadogo ka primary kasielewe mnaongea nini, ila kale katoto kataelewa Mwajuma kaolewa. Alafu kuna mtu mzima Parapanda ataelewa, ila Mwajuma kaolewa ataona kama imekaa so AGI. Kwa hiyo tunajaribu kugusa engo zote za audience yetu, na so far tunaona kabisa tunafanikiwa. Sasa kama hivyo ilikuwa 2018, basi na 19 ndo maajabu yatakuwa makubwa zaidi. Tuombe Mungu tu atupe pumzi, kwa sababu vipaji tunavyo na Mungu anatubless kila siku.
Tarehe 31 tunafunga jumla jumla Dar Live.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.